Taarifa kwamba wakazi wa kijiji cha Otiri kilichopo katika eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wameweza kuandamana kukashifu tukio la usiku wa kuamkia siku ya Jumatano ambapo afisa wa polisi waliweza kuvamia boma moja na kufyatua risasi hewani kisha baadaye kuweza kuwakamata baadhi ya wakazi wa boma hilo. Mwandishi wetu Robert Malala ana kina cha taarifa hiyo ambayo inafungua kazi ya habari za Nyota jioni ya leo.
Ni hapa katika kijiji cha Otiri, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia. Wakazi hawa wenye ghadhabu wanadai kuwa maafisa wa polisi wapatao 10 walivamia boma moja katika eneo hilo majira ya usiku, kisha kuwapiga na kuwajeruhi vibaya watu kadhaa kabla ya kuwakamata bila kuelezea sababu.
Bwananga amesirika, anavaa manguo, askari alipiga mlango na akaingia ndani ya nyumba na mabunduki karibu maskari 10 hapo ndani ya nyumba kwa mtu mmoja. Na kwa hiyo wakati mimi sikutaka kuona uchungu yenye bwananga anapitia juu alikuwa anachapwa, ananyonga na mawaya kwa shingo. Nilikimbia kutafuta jamii.
Na askari wako wawili kwa mlango. Nikatoka nikauliza askari, shida ni nini? Akasema mama, nyamaza nini? Nikasema hapana. Nikaangalia kwa watoto wangu huko, wameshika upio. Yaani ameshika, mwingine ameshika hivi, mwingine ameshika hivi, wamerarua nguo, wamefuta chini. Nikauliza, mnaua mtoto wangu kwa shida gani? Hata hapana mama, kuja polepole nikwambie. Kweli tukang'ang'ana na huyo, hawa askari walikuwa wengi. Alafu wakashika upio huyo tukunyonga, wakafukula, wakachukua ni waya, wakafinya hapa, wamevaa ni uniform.
Maaskari wa jana ni tumbafu, ni wajinga, na mimi niko tayari mtu kuja kunishika. Niko hapa ni nyumbani. I have an apology with the statement I'm making. Huwezi kukuja kubomoa nyumba ya mtu ambaye amekataa, hajakataa kushikwa. Unakuja kubomoa nyumba, huyu mama ni mjane.
Kisa hiki kimewasababisha kuingiwa na hofu, ikizingatiwa kwa waliokamatwa hawajulikani waliko.
Sisi tumetumwa, niko hapa na majina mbili, Peter pia na Nancy Nyongeza. Ndio hao tumetumwa, wako wapi? Tafadhali penye bwanangu wako arudi nyumbani na masemeji zangu. Wameacha familia changa. Tulisaidie, ni watatushika mkono. Serikali mko wapi? Mtusaidie. Geoffrey Mulanya alituahidi, ilikuwa saa 7 ya mchana. Nanyonga mwanangu kama umbwa. Hakuna penye ndapeleka watoto. Nyumbani kwetu mamanga alikufa, babanga alikufa. Wakirudi kwa kina bwana, mama mko hajiwezi.
Ndugu yangu akaanza kupigwa, mimi nikaona ndugu yangu anapigwa, nikakuwa na ile huruma, nikalalia ndugu yangu, nikawa pia mimi napigwa. Mama akakuja kutusaidia akiona watoto wake kweli wanauawa. Mama akapigwa.
Kwa sasa wakazi hao wamemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome pamoja na Waziri wa Usalama Ndani Profesa Kithure Kindiki kutilia maanani maadili ya maafisa wa polisi hasa eneo bunge la Nambale pamoja na usalama wa wakazi msimu huu wa Krismasi.
Askari yeyote afai kukaa mahali zaidi ya miaka 3. Hao maskari washajua maboma zote za kupika chang'aa. Kila tarehe 15 ni kukuja kuchukua pesa na mwisho wa mwezi. Naomba hivi, mkuu wa polisi Koome, CS Internal Security, Waziri Kindiki, Busia hii iko na shida upande wa insecurity. Si bodaboda kuuliwa, si watu kuuliwa kwa sababu ya mashamba.
Hata hivyo, OCPD wa Nambale George Ongosi, ambaye amezungumza kupitia kwa njia ya simu, amekiri kufahamishwa kuhusiana na tukio hilo na kufikia sasa uchunguzi unaendelea. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.
Na msongamano wa kesi kotini umeweza kupungua kutoka kwa kesi 4600 kuanzia